Zetu. Utaratibu wetu wa kibunge wa matibabu ambao ndio utaratibu wa Watanzania wote, baada ya mwenzetu kuwa amepata tatizo hili, kama nilivyosema, sisi bunge tulikuwa tumeshaagiza ndege tayari ilikuwepo uwanjani hapa Dodoma kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili, ambao ndio utaratibu wetu wa kibunge. Na kama kuna rufaa ya nje ya nchi, utaratibu wetu wa nchi ni kwamba serikali yetu ina mkataba na hospitali ya Apollo kule India, na ndio channel ya sisi wote. Lakini kwa nini mwenzetu alipelekwa Nairobi? Ni kwa sababu familia iliomba, na Mheshimiwa Mbowe alieleza, na mimi ninukuu kwa niaba yake, alisema kwamba sio kwamba wana mashaka na umahiri na uwezo wa madaktari wetu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili wala ya Dodoma na mahali pengine. After all, hata huduma ya kwanza hapa Dodoma ameipata kutoka kwa madaktari wetu na wamemsaidia sana. Kwa hiyo hawana wasiwasi na umahiri na uwezo wala vifaa wala nini, lakini wangejisikia faraja kwa wao wenyewe kuchagua kwamba akatibiwe Nairobi. Ilikuwa ni chaguo, ilikuwa ni option ambayo wao waliona waichukue. Lakini hii ya kawaida ya sisi ilikuwepo wazi kabisa, wala haina mashaka yoyote. Kwa ningeomba Watanzania wengi walielewe hili kwamba ni chaguo na ni vizuri na sisi tukaunga mkono na tukasaidia kama bunge kuhakikisha kwamba mwenzetu anaenda katika maeneo ya matibabu ambayo hasa familia walikuwa wametushauri, na kaka yake alikuwa pamoja nasi muda wote akisisitiza kwamba ni vizuri mgonjwa apelekwe Nairobi. Wakati tukio hili likitokea, baadhi ya wabunge wenzetu wakawa wanarusha baadhi ya maneno kwenye mitandao, baadhi ya kilaumu upande huu na upande huu, baadhi ya kilaumu hata bunge. Ningependa waheshimiwa wabunge, sisi ni viongozi, tujizuie sana kuandika vitu ambavyo vinaleta tu migongano na michonganishi ambayo haina sababu. Ni vizuri kueleza jambo vizuri kama kiongozi. Namshukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa hatua hii, kwa jinsi alivyozungumza kama kiongozi kwamba watu wawe na subira, tuiachie serikali na vyombo vinavyofanya kazi za uchunguzi vifanye uchunguzi, na sisi wengine tuwe na utulivu wa kutosha. Kwa sasa hakuna sababu ya kuanza kunyooshiana vidole, ni mapema sana. Waheshimiwa wabunge, asubuhi hii kamati ya uongozi pamoja na tume tumekutana kwa kikao cha dharura kujadili jambo hili. Tumelizungumza kwa undani, tumezingatia taarifa zote. Tutaendelea kupata taarifa kule Nairobi. Kwa kadri tutakavyozipata tutakuwa tunawajulisha na nyinyi nini kinaendelea. Nitoe wito kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, tuendelee kumwombea mwenzetu katika matibabu haya. Awamu za mwanzo zimeonyesha kwamba kwa kweli hali yake inatia moyo. Tusife moyo hata kidogo, na hasa kwa wapiga kura wake. Lakini pia kamati ya uongozi na tume wameamua, na tunaomba waheshimiwa wabunge mtukubalie kwamba kwa matibabu haya ambayo yanaenda katika utaratibu binafsi, basi ni vizuri sisi wabunge tukaonyesha mfano katika kuchangia familia na wale wote wanaomuuguza kule kwa kutoa nusu ya sitting yetu ya siku moja. Natumaini hilo limeafikiwa. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba katibu tuweze kuendelea.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha.